Unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Amis Kabwe, mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, akitokea ITV na Radio 1. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Blaza Hamisi, habari yako?
Fresh ndugu yangu, Mwanaisha upo?
Nipo mzima, wewe?
Mzima kama kawaida.
Kama kawa, naona mvua za daa.
Zipo na zinanyoosha watu. Zinawanyoosha? Zinawanyoosha kabisa.
Sana.
Zinawanyoosha? Zinawanyoosha sana watu kwa kweli.
Sana sana sana. Mvua za daa ni hatari.
Hatari kwa kweli.
Okay, Blaza Hamisi, kesho mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea. Young Africans dhidi ya Coastal Union. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Mchezo uliopita Yanga wametoka kutoa suluhu kule dhidi ya JKT Tanzania. Safari hii wanaingiaje?
Ni mchezo mgumu kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo kwangu mimi vinafanya huu mchezo kuwa mgumu ni Coastal Union chini ya David Ouma. Wamebadilika sana, wamebadilika kiukweli. Wakina Triple G, Gelson Gerard Gwalala wamekuwa katika kiwango bora sana. Lakini ukiacha hivyo ni namna ambavyo alivyotengeneza determination ya kikosi, ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, mentality, umeona, unaona kila mchezaji amebadilika, wamekuwa na hali ya upambanaji zaidi. Lakini kitu kizuri ambacho Coastal Union ambacho wanacho ni management. Kwenye issue ya fedha kwa kiasi kikubwa sana wako vizuri kiukweli. Hauwezi kusikia kwamba wanadai mishahara sijui nini, na kuna baadhi ya safari zingine wamekuwa hawasafiri kwa basi, wanasafiri mpaka kwa ndege. Kwa hiyo eneo la management kuja mpaka eneo la kiufundi, Coastal Union wamebadilika, na ndio maana wanashika nafasi ya 4. Hawaishiki kwa bahati mbaya, wanaishika kwa sababu kuna mipango thabiti ya kuifanya ile timu kuwa pale. Misimu miwili nyuma tulikuwa tunazungumzia Coastal Union wakiwa wanahangaika kwenye nafasi ya kushuka daraja, lakini msimu huu tunazungumza Coastal Union wako kwenye nafasi ya kwenda kufuzu kwenye mashindano ya kimataifa ikiwemo Confederation Cup. Msimu uliopita Coastal Union kwenye mechi 30 walimaliza wakiwa na alama 33. Lakini msimu huu hizo alama 33 kwenye mechi 20 na walishazifikisha. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo kuna mabadiliko ya kiufundi kwenye kikosi chao. Wanakutana na Young Africans ambao kwa sasa hivi ni timu bora kwa Tanzania. Umeona, nikisema Afrika Mashariki nitakuwa nakosea, lakini kwa Tanzania kwa sasa hivi ni timu bora. Wameshachukua ubingwa mara mbili na ikiwezekana wanaweza kaenda kuchukua ubingwa mara ya tatu. Mechi iliyopita Young Africans walisare. Sare ambayo kwangu mimi nafikiri ilikuwa sio sababu za kiufundi. Ilikuwa ni sababu za uwanjani. Kwa maana ya uwanja ulikuwa hauruhusu Young Africans kucheza. Huwezi kuuchambua ule mchezo wa JKT Tanzania na Young Africans kiufundi. Zaidi zaidi ilikuwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, watu wakipata mpira wanapiga mipira juu, mipira ya juu hivyo kutengeneza nafasi ilikuwa ni kwa kiasi fulani ikitokea moja moja. Kati ya nafasi kubwa ambazo zilitengenezwa ilikuwa ni nafasi ya Joseph Gede ambaye aligonga na kudondoka kwenye mstari, lakini kwa maamuzi ya waamuzi ambao walikuwepo kwenye ule mchezo kina Heri Sasili walisema kwamba alikuwa goli, na kweli kwa picha za marejeo tuliona kweli alikuwa goli. Sasa wanaenda kucheza Azam Complex. Young Africans wapo akina Stephen Aziz Ki ambao wapo katika ubora mkubwa sana kiukweli, tukiwa kweli ndio top scorer, ana goals 15. Sio vizuri eh? Lakini ukiacha hivyo wapo akina Max Nzengeli ambao wamekuwa katika kiwango bora sana. Ni ngumu Yanga kuruhusu kupata sare mchezo uliopita na kuja kufungwa mchezo huu. Lakini kwa namna ambavyo Coastal Union wametengenezwa kiufundi, hautakuwa mchezo rahisi kwa Young Africans, kwa sababu Coastal Union ni timu ambayo imetengenezwa kwa determination kubwa sana. Naamini Mwalimu David Ouma ataingia kwenye huu mchezo akiwaheshimu Young Africans kwenye low block. Kitu ambacho kama umefuatilia kwa siku za hivi karibuni, Gamondi amekuwa akistruggle sana kuzifungua timu ambazo zinacheza kwenye low block. Yaani ni ngumu, hasa timu yako ikiwa iko compact. Ana struggle sana kuwafungua kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha Young Africans, hasa wanaocheza kwenye nafasi ya mbele, ni runners. Clement Mzize ni runners, anapenda kukimbia nyuma ya mabeki. Max Nzengeli ni runner, anapenda kukimbia nyuma ya mabeki.
Stephane Aziz Ki pia ni runner, lakini yeye kitu pekee ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu ni creativity, kwamba ni mbunifu, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kupiga kwenye eneo husika na kutumbukia kwenye yale mashimo, hata kwenye space ndogo, unaona ni ngumu sana kwa Stephane Aziz Ki kufanya nini,